Wagwan, confirm kwa umesubscribe. Alafu leo mazee tuko na sponsor. Big up David Nyongesa. Wagwan mazee, asante jo kwa kuendeleanga kusupport. Alafu wewe pia ukitaka kusponsor episode, cheza na namba ndio hii hapa hivi. Tunataka kuimprove hii studio bana, tutoke hapa tupandishe ratings. Sasa kuna hii video iko hapa hivi, na hata before tuende mbali, violence sio kitu mzuri, lakini sasa nikishasema hivyo tuende nalo sasa. Ukiangalia hapa rrrr, inda wancheki vile boy amedunda. Sasa mazee, hapa ni kunare, tuko na Conjestina Reloaded. Mazee, story iko hapa hivi ni ati uboy alitoa huyu dem Habanos. Hiyo jina Habanos mimi nimesikia tu kwa hiyo video. Habanos ni club, si ndio? Okay, achana kwa kapati. Sasa kutolewa Habanos walikuwa wamekuja kupiga one night stand. Na from hii video naona already kama washa stand hiyo one night yao sasa. Unacheki. Then sasa after hiyo story, udem anafaa kulipiwa do ya Uber. So tatu ndiye anaitisha kwa hiyo video. Sasa hiyo do ndio wanaitishana kwa hii video mpaka sasa imekuja imefika mahali penye wanadharikana. Mpaka saa wanaingia wo. Nikakaa hivi nikajiuliza, kwani mashauri nyi pia mko karate? Kwanza huyu demu mazee, unajua kwa history yote nasikia ni demu wa Kayole. Mad Gaza Republic mzaga, okay. Achana kwa kapart. Yani ile story yenye iko hapa hivi mazee ni udem wa night stand amekataa kulipiwa nduthi. So udem kwa amekataa kulipiwa ni Bolt. So siwezi jua kama ni nduthi ama ni gari, but wewe jua tu ni pesa ya so tatu ya udem kwenda mahali penye anafaa. Sasa ndio maana wanakosi drama yote. Na unajua kwanza sasa ndio tuingie kwa hii video, ukiangalia dakika za kwanza wakati udem ameangusha uboi chini, hawa watu wenye wako kando wametulia tu, hata hawana mambo. Kwanza ukumbuke tulisema violence si kitu mzuri, lakini sasa wakati sasa uboi amekaa ni kama sasa yeye ndiye ameweka dem chini, umeona vile mbogi imekuja kuchangamka zile za brother rada, usidu hivyo. So mahali naenda na hii story ni vita si kitu poa. Kwa hivyo mazee, hamfai kukua kwa scenario yoyote mnaangalia ati sasa mtu ameshikwa mashati na dem sababu ni boy. Kuna mademu wengine wanare kama huyu Nerima. Huyu Nerima mazee ni dem mwenye inakaa angepata chance anaweza dharika huyu boy vibaya sana. Hata ni vile mazee, unajua kuna wasee ikikam kwa vita au wanaweza pigana in small spaces, alafu sasa kuna wengine saa mazee ikikam kwa kupigana wanaweza pigana in free spaces. Sasa huyu Nerima mazee hata mateke hapa hivi jo inakaa zingeenda, but hii ni aibu mazee, inakaa design gani huyu jamaa amejiletea kuharibu kabisa hizi apartments. Kuna wase wanazi recognize, kuna wase wengine naona wanasema huku ni Tsavo. Tsavo ni apartment zingine zikuanga na mastori kama hizi mingi za usherati. Usherati si ati ni place mbaya kuishi, unaweza ishi. Ukisikia tu usherati ni vile ni ka section tu kadogo, ni kama saa vile unasikianga watu wakisema hey, Gedho ni place kuna wizi, wewe ushaibiwa, unacheki hujaibiwa Gedho. So ni hivyo tu. Apart from kukua Tsavo, kuna watu wengine nasikia wanasema ni Kwetu Living, Kwetu Hostels. So siko sure ni wapi ni wapi. Na unajua mazee vile hizo ma places ni expe, si ndio? So ujue hizo ma places zikikuwa expe inamaanisha huyu boy ni boy ako na pake. So swali ni huyu boy basi mbona anakataa kupea huyu dem so tatu dem aende amtoke? Sababu ingekuwa ni mimi niko kwa case kaa hiyo, si ni so tatu, so tatu mazee, patia dem. Sasa so tatu ndio mtashinda hapo hivyo, mmevutana, mmevutana, mmeletana juu. Na so tatu huyu jamaa si atiana, unless ikuwe hawaku stand one night. Sababu kama hawaku stand one night, unajua mimi pia naweza feel kama umeniscam, considering that kwanza hiyo Habanos walikuwa ude mashakatishwa. Lakini pia kitu nashangaa ni hii, kwani siku hizi mnateka aje majamaa? Sababu udem, so unaona clearly amevaa trouser, ni sweatpants amevaa, ama hiyo ni nini? Ni sweatpants, ndio? Unaona amevaa sweatpants. So si mimi mazee nadhani mathirst traps jo ndio zilikuwa zina wateka maguys ama ni aje? Juu mimi naona kama demu akitokelezea kwenda klabu kwanza hapa hivi opposite Garden City. Unajua hapo hivyo opposite Garden City kuna Maklabu kama 1 million thousand. Wale madem naona hapo hivyo mazee wakwangi wamevaa hii design. So huyu jamaa alitekwa aje na huyu dem? But unajua kwa hii video yote kitu ina happen ni mtu mwenye anabonga peke yake ni dem. So tuta have kungoja kusikia boy na yeye apatiane side yake, ama tungoje sasa time yenye wote wawili wametulia watuambie ni nini haswa walikuwa wanaulizana. But from zile parts zenye unaweza pick up kwa hii video ni wanasumbuania so tatu, so tatu ikikuwa ni so tatu ya Bolt, wanasumbuania pia kurudishwa home. Dem anasema arudishwe home, na mimi nashangaa, we dem urudishwe home, what do you mean? Urudishwe home, si utoke uende home? Rada, unamaanishaje ukisema ati urudishwe home unless haujui njia? Nirudishe home ama hauna nauli? Na sasa hapo hivyo kwa kukosa nauli ndio naweza kuwa nashangaa anyone mwenye anatekwa, we ukuwe boy, because now ina happen tunatekwa pia sisi, eh? Atekwe atokwe patelo, tunatekwa pia sisi. So tukikuanga tunatekwa, kitu yenye nasema ni ukipeleka ngwa date ama hizo vitu zote, mimi naye kusema ukweli, mimi hata nitekwe aje, siwezi kubali mtu anipeleke place siwezi jirudisha home. For example, ati umenitoa hapa unipeleke Maldives na mimi sina pesa naweza jilipia from Maldives kurudi hapa, we alafu ukiniacha Maldives, ha? Ukiniacha Maldives, imagine tumeenda na wewe Mongolia. Mongolia, mi najua nini Mongolia? Najua nani Mongolia? Even worse, tumeenda na wewe Ouagadougou, Ouagadougou, ha? Alafu umeanza kuniletea za ovyo. So ukitekwa unafaa ukuwe na doo yako ya kujipanga, na hata si fare tu ya kurudi, eh? Unafaa unatekwa time yenye uko na doo yako ya fare, time yenye uko na doo yako yenye unaweza ukalipia mpaka hiyo food yenye nyinyi wenyewe mnakula hapo hivyo, lakini si kutekwa tu hivi mazee kimalamala. Confirm for me subscribe jo. Hii video.
Ona, ona. Ona huyo hapa. Nipeleke kwetu. Nipeleke kwetu. Guys, ona huyu, ona huyu. Nipeleke kwetu. Nipeleke kwetu. Ona, ona, ona. Nipeleke kwetu. Nipeleke kwetu. Nipeleke kwetu. Ametoka nilikuwa. Ametoka nilikuwa. Anipeleke kwetu.
Jesus Christ, people. Remove the glass, eh?
Ah, na dem bro. Bro, usipige dem. Bro, usipige dem, man. Usipige dem wallahi, please.
Sema nipige alafu nikae hivyo. Kwa nini?
Usimpige wallahi, usimpige wallahi bro, usimpige.
Nisipige? Kwa nini dema nipige?
Manze kuna glass man, utamuumiza.
Okay, niambie, ashaharibu glasi zangu.
Itakuweka ndani bro, itakuweka ndani maisha. Achana dem, achana dem.
Bro, acha nijaribu.
Achana dem, achana dem.
Sawa.
Wanakaa, wanakaa, wanakaa.
She was an aggressive person. But they are stupid people.
Ninue, ninue. Please, nipeleke mahali umenitoa.
Ukikuwa violent, I'll be violent.
Nipeleke mahali umenitoa.
Mimi ni Masai.
Nipeleke mahali umenitoa.
Mimi ni Masai.
Nipeleke mahali umenitoa.
Na mimi acha nikushow.
Take me.
Mimi nimekushow.
Aki, please, no.
Umevunja glasi yangu, si ndio?
Hapana, sema. Take my things.
Mimi nimekushow, just go back.
Nipeleke Habanos basi. Nirudishe huko.
Ati nakupeleka Habanos kufanya nini?
Nirudishe huko.
Mimi siendi Habanos.
Nirudishe huko.
I told you.
I'ma break your glasses. I'ma break your glasses. Niko na macho yako hapa, I'ma break them. I'ma break them. Nipeleke kwetu.
Utakuwa umeni.
Nipeleke kwetu.
Hey.
I don't give a damn.
Walai, si?
I don't give a damn.
Ah, okay, enda nayo.
Sema ngwe walai.
Glasi zangu.
Sema ngwe walai. Navunja saa hii.
Ah, usivunje, usivunje hizo.
Haya.
Anipeleke kwangu. Anipeleke home.
Mimi
Anipeleke home amna vunja glasi zake.
nimemshow. Unajua
Anipeleke home.
hata amefika hapa, mimi nimwambie niambie.
Amenitoa wapi? Ametoa wapi kwa marafiki zangu? Nipeleke. Nipeleke kwetu. Nipeleke kwetu.
Sasa, umetoa bano, umetoa bano.
I'm about to break your glasses. Ametoa bwana kwa marafiki zangu. Kwani simu yangu iko na kila kitu yangu iko.
Ameinsist kuja naye.
Nipeleke kwetu.
Sasa hujabebwa.
Nipeleke kwetu.
Hajabebwa.
Hujabeba.
Nipeleke kwetu.
Alafu apparently
Nipeleke kwetu.
but unaona ni
Nipeleke kwetu ama navunja miwani zako na kila kitu kwa hii nyumba yako. And I'm going to take more things.
yo.